Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh, mpenzi mtazamaji wa Al Fatah TV Online popote pale unapotutazama. Tupo katika viwanja vya kufurahishia watoto Tibirinzi, Chake Chake Pemba, mkoa wa Kusini. Jumuiya ya Al Fatah Charitable Association imeamua kuwaleta watoto mayatima na wazee wao kwa lengo la kuja kuwaletea furaha. Kumbuka mpenzi mtazamaji, hii ni ahadi ambayo ilitolewa tokea hapo awali kwamba jumuiya ya Al Fatah itachukua jukumu hili la kuwaleta kiwanjani watoto, na leo ndio imelitimiza.
Kuona watoto wamepewa kitu kidogo kisha wanafurahi, kwa kweli imenijia tu na mimi nimetamka kuwa siku ya Idi inshallah tutakaa nao kwa ajili ya kula nao, lakini kwa ajili ya kuweza kuwapatia faraja.
Kwa kweli wajitahidi mazuri kutufanyia, tunamuomba Wadudi izidi kuendelea, ufadhili mayatima na wanyonge kwa pamoja, wakajenga na visima madarasa nazo pia, ufadhili mayatima na wanyonge kwa pamoja, wakajenga na visima madarasa nazo pia, iwe rahisi huduma ya watu kujipatia, ya watu kujipatia. Kadha wenetu kusoma.
Wallahi, raha juu ya raha. Na sasa basi tunaendelea na michezo yetu mbalimbali, tunaingia katika hii pembea hii, sijui inaitwaje kitaalamu, lakini inaitwa wanda hiyo. Basi nami tuingie pamoja nikafurahike na watoto hawa wenzetu, watoto wetu wa mayatima. Alhamdulillahi rabbil alamin. Mpenzi mtazamaji, tumetoka mbali sana, safari yetu ilikuwa ni kubwa. Wanda kwa kweli ni pembea zuri sana, na jumuiya Al Fatah kwa kweli hiki kitu inachokifanya ni kitu kizuri sana na ni kitu ambacho kinapaswa kuigwa, kuwafurahisha watoto mayatima. Mpenzi mtazamaji, baada ya kutoka katika viwanja vya kufurahishia watoto Tibirinzi, na sasa basi jumuiya ya Al Fatah Charitable Association imeandalia watoto hawa chakula cha mchana. Alhamdulillahi rabbil alamin, watoto hawa wanaonekana kufurahi, nyoyo zao zinaonekana ziko wazi kabisa. Alhamdulillahi, sura zinabashasha kwa kweli. Alhamdulillahi rabbil alamin, wamejumuika na walezi wao pamoja na viongozi mbalimbali wa jumuiya hii na Waislamu wengine kutoka maeneo mbalimbali. La kufurahisha zaidi ni kwamba uongozi wote wa jumuiya ya Al Fatah Charitable Association umeshiriki kwa hali na mali kuhakikisha watoto hawa wanapata furaha katika maandalizi, katika kuwafanya watoto hawa wajione kwamba leo wako na wazazi wao. Hasa mkurugenzi wetu Sheikh Rashid pia ameshiriki katika hili na wafanyakazi wengine wote kama ambavyo unawaona. Kwa kweli hii ni furaha iliyoje.
Tunalolifanya ni ibada, na sisi tumeletewa kuja kufanya ibada. Kwa hivyo tumo katika kufanya ibada.
Kwanza nimefurahi sana kufika hapa na nimefurahi kuona watoto mnawashughulikia.
Furaha yangu mzuri sana kuona Al Fatah anatusaidia sana sisi tuliokuwa tumefiliwa na waume zetu. Nashukuru sana Mwenyezi Mungu kwa sababu sisi katika hali mbaya sana, lakini leo nimefurahi sana kuwafurahisha wenetu katika hali hii, kwa sababu ndio tumeondokewa na waume zetu katika hali hii. Hawaipati wao wenetu kwenda Kibirinzi wakafurahi.
Najisikia raha rohoni mwangu, maana kwa sababu ya kuwa watoto wangu walinidai kwenda uwanjani, lakini ikawa sina uwezo katoka muda aliokufa baba yao. Mimi ndio mwanzo wangu kuja leo hapa. Baba yao toka afe huu mwaka wa 3. Mazingira magumu tu, maana hata pale pa kukaa mimi sasa hivi sina. Kwa hiyo naiomba Al Fatah kama ina uwezo je kunikagua nyumbani kwangu. Kwa ukweli katika maisha yangu sioni mfano wa mtu mwingine zaidi ya Al Fatah.
Na waliotoa sadaka hii kushughulikia hii Al Fatah, Mwenyezi Mungu ajalie ape taufiki na ajalie patakuwa na imani, na wenye kushughulikia Al Fatah Mwenyezi Mungu awajalie awape nguvu na awape imani. Wameacha kazi zao tele kwa ajili ya watu mayatima, watu wanaenda Kariakoo. Mimi toka kipindi alipokufa marehemu mume wangu tu hao Kariakoo hajenda. Lakini mimi nashukuru alhamdulillah rabbil alamin, nilikuja hapa tukapewa sadaka za watoto. Mimi roho yangu yani imeburutika mimi mwenyewe.
Maana ilifika kipindi cha sikukuu nikasema wanangu, mpaka sasa wanangu watakafanya nini? Nikashura na watoto wangu, lakini alhamdulillah, jazakallahu khair, Mwenyezi Mungu atujalie khairi.
Tulianzia mbali kule kiwanjani Tibirinzi, lakini pia kukaja katika chakula cha mchana. Alhamdulillah, watoto wanaonekana kufarijika sana, na wazazi wao walioyazungumza yalikuwa kidogo yanatia huzuni, hasa pale waliposema wengine kwamba tokea waondokewe na waume zao watoto wao hawajawahi kwenda katika viwanja vya kufurahishia watoto, hawajawahi kupata sadaka. Lakini leo jumuiya ya Al-Fatah imeliona hili, hatuna la zaidi. Naitwa Salmi Juma Salmi, tunakutakia sikukuu njema. Asante.